Kama tunavyofahamu, jana ilikuwa ni birthday ya Diamond Platnumz, lakini vile vile jana pia ilikuwa ni 40 ya mtoto wa Jux pamoja na Priscilla. Huyu mtoto anaitwa Rahim. Jana ilikuwa 40 pale nyumbani kwa Jux. Tunaona wa Nigeria walikuja. Asubuhi kulikuwa na dua kwa ajili ya kumtoa mtoto 40 kama taratibu za dini ya Kiislamu. Lakini baadaye pia tuliona wasanii wengi wakijumuika nao katika kusherehekea siku ya mtoto huyo. Mmoja wa wasanii ambao wamejumuika nao ni Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Waliingia pale, Diamond akiwa amevalia mavazi ya kanzu, lakini Zuchu akiwa amevaa nguo fulani hivi kama ya Kihindi. Actually walipendeza sana na shughuli ilifana, lakini vile vile tunaona mastaa mbalimbali kama kina Estokizi na mastaa wengine wa hapa Tanzania wakionyesha na wakiendelea kumsapoti Jux katika shughuli zake mbalimbali baada ya kuoa, na tunaona shughuli ilipendeza. Sasa tukumbuke vile vile jana pia ilikuwa ni birthday ya Diamond na Zuchu. Tokea juzi usiku alimfanyia surprise mume wake kipenzi, lakini pia jana Zuchu alionyesha matashtiti yake ya kuimba pale, ya kumuimbia Nasibu, na moja ya dongo ambayo amelitoa ni alisema kuwa yeye ni Diamond ni handsome boy mjini, wengi wanamgombania, lakini yeye ndiye ambaye amemchagua, nao wengine amewapiga chini. Ni moja ya kipande ambacho kina trendi sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa good thing ni kwamba baada ya pale baada ya kutoka pale kwa Jux, Zuchu amefanya kitu kikubwa sana kwa mume wake Diamond Platnumz. Kumbe alimuandalia surprise ambayo Diamond mwenyewe alikuwa hajui, na hiyo surprise Zuchu alikodisha like hoteli au apartment, akapamba ndani na akamwita mpiga kinanda na akamwandalia mume wake chakula cha usiku na keki. Hiyo ni party, tunasema hiyo ni party ya watu wawili. So Snapchat, kupitia Snapchat ya Zuchu alipost na kumwambia tena happy birthday once again mume wangu kipenzi Diamond Platnumz. Na Diamond Platnumz akasema japo nina usingizi lakini surprise nimeifurahia sana. So big shout kwa Zuchu kwa kuendelea kuonyesha mahaba yake mazito kwa msanii wetu Diamond Platnumz, na Diamond amemaliza shughuli yake vizuri na amefurahi. Lakini vile vile nikukumbushe, Diamond ni moja kati ya watu katika birthday yake hii amesherehekea kwa kutoa msaada kwa producer Bacteria, ambaye tunajua huyu producer Estokizi aliposti kuwa amepata matatizo ya kupooza na kwa hiyo inamhitaji akae miaka 2 bila kufanya kazi yoyote na aendelee na matibabu. Na Estokizi pia akatajaga namba ya kusaidia, lakini tunaona Diamond Estokizi baada ya kumfanyia surprise ya birthday yake na wenzake katika birthday yake kumletea keki, Diamond akasema niliona uliposti taarifa ya Bacteria, lakini mimi nilikuwa najua kabla wewe hujaposti. So katika siku yangu hii ya birthday yangu napenda kutoa msaada kwa producer huyo. Na Diamond akatoa dola zenye kiasi sawa na shilingi milioni 37 za Kitanzania kwa ajili ya kumsaidia producer huyo apate matibabu yake na kila kitu kiende sawa. So big shout kwa Diamond kwa kufanya vizuri katika siku yake ya kuzaliwa, lakini big shout kwa Zuchu kwa kuendelea kuonyesha mahaba mazito kwa mume wake Diamond Platnumz, lakini pia big shout kwa Jux pamoja na Priscilla kwa kuendelea kumlea mtoto wao mpaka hapa alipofikia. Hii ni A Digital, usisahau kusubscribe, kucomment, kushare. Mimi ni D_TZ. Bye bye.